Naam, ni siku nyingine tena msikilizaji wa 24seven Media. Kama ilivyo ada, tunakutana kwa ajili ya kukupa madini yote ambayo yanaendelea kujili katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Mimi ni Sport Lady, Queen of the Pitch, na kubwa kuliko ambayo tutaenda kuzungumza siku hii ya leo ni kuhusiana na mechi ya jana Young Africans na Mbeya City, ambapo watu wamechabangwa kweli kweli kichapo cha mabao 6-0. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na draw ya kombe la shirikisho CRDB imetolewa hii leo, ambapo zile timu 8 ambazo zilisalia zitaenda kuminyana vizuri. Niko hapa na Shabani Mpira Pesa kwa ajili ya kuyazungumza mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kuendelea. Shabani, vipi habari?
Poa, tunashukuru Mungu tuko salama.
Kwa vizuri kabisa.
Alhamdulillah, Ijumaa karimu, Ijumaa imeenda vizuri na Mwenyezi Mungu akatuamsha salama. Nimekuona, mimi nimefurahi.
Eti. Shabani, jana kulikuwa na mchezo KMC Complex, Yanga walikuwa wakicheza na Mbeya City, mchezo ambao ulikuwa na ushindani wa hali ya juu na mwisho wa siku Yanga wakashinda bao 6-0. Vipi kwa upande wako unazungumziaje mchezo wa jana? Kwanza tukianzia hapa.
Mchezo ulikuwa na ushindani.
Hujauona?
Mchezo ulikuwa na ushindani wa hali ya juu. Una uhakika?
Wewe hujauona?
Ndio maana nakuuliza wewe una uhakika ulikuwa na ushindani?
Sasa si umeona ushindani umezaa kitu?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa uhai wa kuona baadhi ya vitu hapa duniani. Maana inawezekana ningekuwa kipofu nisingeona. Mwenyezi Mungu amenijalia macho. Lakini ni mtu ambaye mwenye akili zangu timamu. Yaani sio akili zangu kwamba kuna mtu ananishikia nifanye hivi niseme hivi, hapana. Ligi imeharibika.
Imeharibikaje?
Imeharibika, ligi imeharibika. Ligi imeharibika, mpira wetu unaenda kwenye sehemu sio sahihi. Ujue mara nyingi ukizungumza ukweli unatakiwa kusema, basi unaonekana we mnafiki. Watu watakupa mifano, mbona wewe ulifungwa, wewe ulifanya nini, ulifanya nini? Si hatukatai. Ligi yetu tumesema sasa tuko na namba 6. Tulikuwa mpaka namba 4. Tumeshuka tuko namba 6. Ligi yetu kuna vitu vya ovyo sana katika hii ligi vinavyofanyika. Kwa wanayejua mpira wanalijua hilo, na hata baadhi ya wachambuzi wanachambua wanasema kwamba ligi yetu kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Tuzungumze ukweli tu, kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Mechi za Jumamwiko zina vitu vingi sana vya ovyo. Tuzungumze ukweli, sababu ushindani wa timu wanazocheza nazo unaona kabisa kwamba hizi timu ziko kwa maelekezo uwanjani. Iko ni kitu kibaya sana. Kwenye mpira kuna timu zinafunga mpaka magoli 20 na lakini tunajua hizo timu ni dhaifu. Leo unapoizungumzia Mbeya City, Mbeya City sio timu dhaifu. Timu ambayo kwenye ligi yetu imeingia ikiwa imara na ikiwa iko bora zaidi. Lakini cha kushangaza zaidi, ligi yetu imekuwa na vitu vya ovyo sana kwenye mechi za hawa jamaa. Mimi nimepata kuangalia kidogo baadhi ya matukio yao kwenye ile mechi. Hakukuonekana kama kulikuwa kuna ushindani wa ligi kuu ya Tanzania bara ambayo iko nafasi ya 6. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo walikuwa wanacheza kama nini? Yaani ushindani haukuwepo kabisa.
Yaani Mbeya City hawakuonyesha kwamba wao wako kwenye ligi kuu. Wameonyesha kama ni watu ambao waliokotwa tu wakaenda kucheza. Inasikitisha. Ni aibu hata kuzungumzia mechi yao. Mimi niseme
Hii inakaaje Shabani, wakati mchezo wa mwisho Mbeya City walionekana sana kuwakamia Yanga? Jana ilikuwaje hadi mchezo ukawa namna hii?
hawajakamia, wamecheza. Yaani nikwambie kitu dada, Mbeya City hawajakamia mechi ya kwanza, wamecheza. Na sisi ndio tunataka vile. Tuone mtu akicheza hata akifungwa watu walizike. Lakini inaonekana timu hizi hazitaki kucheza, zinafanya mipango mingine nje ya. Sasa hili lenyewe ni mbaya. Mbaya sana kwenye ligi yetu. Alafu tunaona watu wanacheka cheka tu. Mechi yao dhidi ya Singida Black Star walicheza KMC. Mwalimu wa Singida Black Star alipewa maelekezo. Wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza Singida wamevaa nguo za nyumbani wamekaa jukwaani. Watu walalamika sana. Mechi yao dhidi ya Mbeya City jana, wachezaji 7 wasipokuwa 6 wa kikosi cha kwanza cha Mbeya City wamekaa nje. Hatujui sababu, hatuwezi kusema. Lakini hata hao wachezaji waliocheza hawakuonyesha kwamba kuna kitu walikuwa wanakihitaji kwenye ile mechi. Ya Mbeya City kufungwa na Yanga ni kitu cha kawaida kabisa. Ila tuone basi ushindani ambao tunaosema kwamba ligi yetu iko namba 6. Tuone. Wewe jana nadhani umeona. Wewe pale umeona nini? Umeona ushindani? Vitu vya ovyo. Lakini mimi niseme tuache. Wamesema wanataka kubeba miaka 10. Basi tuache wabebe miaka 10. Lakini kwa staili ile hawatofika mbali katika mpira.
Lakini baada ya mechi ya jana kutamatika, tupata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa Young Africans Ally Kamwe. Alisema yeye sawa, timu yake inashinda kila siku inacheza, wana imani watachukua ubingwa, lakini kuna mtu anaitwa Allan Okello, yeye kaingia tu dirisha dogo, lakini sasa hivi ana assist 6. Vipi kuhusiana na Libasse? Maana alitupia pia madongo upande wa pili. Libasse ana assist
Ally Kamwe msemaji wa Yanga, Okello
mchezaji,
acha msifie. Okello alipotea mazima na ligi hii Okello hawezi kucheza kama timu zinacheza typically. Kama wanafanya mipango Okello ataonekana bora. Na hii mifano sio mimi naisema, hata wewe mwandishi unaijua. Hata Tanzania wote wanajua. Big match zote Allan Okello katoa hata assist ya goli. Mechi za mipango Okello anang'ara. Huwezi kuwa na mchezaji wa staili hiyo. Huwezi. Tuzungumze ukweli, huwezi.
lakini si anazo assist.
Allan Okello mechi ngumu zote kuna jambo zuri kalifanya. Za ndani mpaka nje. Mwisho mechi ya watu ambao walikuwa tayari wakasema leo mechi hii tunahitaji kucheza. Wanajeshi walishaambiwa kwamba mechi hii leo atakayetegea analala lock up wiki mzima. Zidi ya TMA, Allan Okello hakuwepo. Katoa assist. Amefunga goli. Mechi dhidi ya Simba Allan Okello hakuwepo, alitoa assist, alifunga goli. Mechi dhidi ya Azam Allan Okello hakuwepo, alifunga goli, alitoa assist. Jifunze kitu dadangu. Sisi hatukatai, wanatengeneza mazingira Allan Okello aonekane bora. Hatukatai bora wao kwao. Lakini kwa mpira wa kiuhalisia Allan Okello sio mchezaji bora. Mpira wa mipango Allan Okello ana assist nyingi. Na bado atazidi kuongeza kwa sababu mpango wao waliokuwa nao. Wanafanya vitu vya ovyo sana. Tuzungumze ukweli, vitu vya ovyo sana. Mimi nasikitika kuona unamsifia mchezaji ambaye kwenye mechi zile kuna vitu mmefanya, na natoa onyo kwa viongozi wangu wa Simba kwenye hili. Tuna imani tumesajili wachezaji wazuri na wanaonekana uwanjani. Tuna imani kocha Steve Barker ni mwalimu mzuri. Tuna imani wachezaji wetu wanaishi kwenye mazingira mazuri. Tuna imani wachezaji viongozi wetu mnaongoza mpira wetu wa klabu yetu ya Simba vizuri. Hapana kununua mechi. Acha wachezaji ndio timu wanazocheza nazo zikamie, wachezaji wetu wapate shida kwenda kuscore goal. Wachezaji wetu wapate shida kutoa pasi ya goli. Wachezaji wetu wapate shida kwenye mechi zetu, ila sio kununua mechi. Haina maana kusajili wachezaji bora ukiwa unafanya mipango na timu pinzani. Haina maana kuleta mchezaji bora kama Libasse Gueye afu beki wa timu pinzani umpe hela. Haina maana kumleta mchezaji bora kama nini Eno Liemba afu mchezaji wa timu pinzani umpe hela. Haina maana ya kusajili wachezaji bora kama Innocent Yaula afu mchezaji wa timu pinzani beki umpe hela afu useme wachezaji wako bora. Hakuna iko kitu, hakuna iko kitu. Tunakipinga na hatutokikubali. Bora wabebe miaka 50.
Shabani, bado kuna dalili kweli za Simba kuchukua ubingwa msimu?
Tunapambana mechi zetu zote mpaka sasa hivi kwenye ligi tumepoteza game moja. Tumecheza michezo 17, sisi ni bora. Lakini sio kwa mipango ya nje ya uwanja. Hatufanyi hivyo vitu. Na wasifanye hivyo vitu. Viongozi, mimi nawaambia viongozi wa klabu ya Simba, kwa mpira ulivyo uhalisia wake katika mashindano tunayoenda, ukinunua mechi unafeli. Ndio maana miaka miwili wanaishia hatua ya makundi na pointi 8. Hujagundua kwa nini wanakuwa hivyo? Kwa sababu hawatendi haki kwenye ligi ya ndani. Wanafanya mipango nje ya uwanja kuliko hata maandalizi ya timu yao. Huwezi kumsajili mchezaji bora afu na beki mpinzani umpe hela, hawezi kuwa bora wewe mchezaji. Hawezi. Watukamie wachezaji wa timu pinzani, wapambane, wapambane kwa nguvu zao zote, ila tutatoboa. Na huo na ndo wanaume. Sio mwanaume kila kitu unatengewa. Ukirudi nyumbani unakuta kuku hujatoa hela unakula unachekacheka. Ukirudi nyumbani ulikuwa na kitanda chako cha futi 5 kwa 6 godoro bovu, umekuta jipya hujatoa hela unachekacheka. Sisi sio wanaume wa hivyo Simba. Tucheze mpira. Imani yetu timu yetu bora na tutafanya vizuri.
Sawa, Shabani, draw imetoka leo ya kombe la shirikisho CRDB, lakini kutokana na zile ratiba ambazo zimepangwa, wekundu wa Msimbazi wamebahatika tena kucheza na kupangiwa na TRA United. Chobwedo bado mnaendelea kuwa naye Shabani.
Mechi mzuri na mechi bora. TRA wana mwalimu mzuri, wana timu mzuri na imani wakati ukifika tutawaonesha TRA. Walikuja Dar es Salaam Tukawaadhibu baada ya kukimbia kimbia mara mvua mara vurugu ya tarehe 29, lakini wakaja Dar es Salaam, kilichotokea sasa kila Mtanzania aliona, na mpira ulipigwa na TRA walionyesha uwezo. Mechi ya pili tumeenda kwao, wamefanya vitu vyao vya ajabu na watu wa timu pinzani. Mimi na uhakika kabisa timu kama TRA, wale mashabiki waliofanya vile vitu vya ovyo kule Arusha, wale sio mashabiki wao, ila watu wamepandikizwa. Sasa tuwaambie tunawakaribisha tena Meja Isamuhyo. Tumwambie Christina Mwagala tunamkaribisha Meja Isamuhyo. Chobwedo ni mtu ambaye anapilika pilika lakini hana madhara.
Anapilika pilika
lakini hana madhara. Kwa hiyo tunamkaribisha Chobwedo. Chobwedo si yupo? Basi Mwenyezi Mungu ampe uhai na siku hiyo amke akiwa vizuri na ajifue mazoezi rasmi kwa sababu ya kupambana na sisi, lakini tumwambie ile ndo Simba na Dickson Kibabage yupo. Aliyeshika mpira mechi ya TRA na Simba ili mpira uende mbele ni Chobwedo wala sio Kibabage. Au alikuwa Kibabage? Chobwedo alishinda kumpita Kibabage mpaka akaupeleka mpira na mkono. Haujaona? Basi yule mzee wa kujitutumua atakuwepo. Na yeye ndo atakayemkaba. Basi tukutane Meja Isamuhyo, tuambie wale TRA wote wale machawa na makunguni waliokuwa kule Shamri ya Bedi na wenyewe waje pale uwanja wa Meja Isamuhyo, burudani ipigwe. Sisi tunapenda starehe ya mpira.
Sawa, lakini tukiangalia pia ratiba za ligi kuu, Wekundu wa Msimbazi bado wana mchezo na hadi sasa hivi tunavyozungumza wako njiani kuelekea Ruangwa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Namungo. Huu mchezo nafikiri utakuwaje Shabani?
Mechi ya Namungo mzuri. Ni mechi ya Namungo ni mzuri. Kwanza Namungo wana washambuliaji wazuri na wana kocha mzuri. Nadhani kutakuwa na ushindani, lakini tunaenda Ruangwa kwenda kupata matokeo. Tumeenda Arusha, tumecheza mechi tatu, tumetoa sare moja, tumeshinda mbili. Tuwashukuru watu wa Arusha, wameonyesha support kwenye timu yao, wamepambana mpaka tumefanikiwa hapo tulipofanikiwa. Kanda ya kusini kuanzia Lindi, Mtwara Nachingwea, Ruangwa, Somanga na kuendelea kote, Tandahimba wapi. Tukutane Kassim Majaliwa Stadium, tunaenda kutoa burudani na Libasa na Innocent Aula watakuwepo. Tuambie waje kumwangalia burudani ya Rushine De Reuck wakati anaenda kufanya vitu vyake. Nadhani Ruangwa hajawahi kumuona Rushine De Reuck. Sijui kama washawahi kumuona. Na hawajawahi kumuona Libasa Gay. Basi twende tukutane waone mpira wa kweli. Na naheshimu Namungo wana mshambuliaji mpaka sasa hivi nadhani ana magoli 8 kwenye timu yao, lakini wana timu mzuri. Tuseme mechi itakuwa mzuri na tunahitaji ushindani kutoka kwa Namungo, lakini tunachotaka ni kupata matokeo na tutapata matokeo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.